Yes, bwana, inakuwaje? Mambo vipi? Tizo Media, Tizo leo kembe nambari moko as always 254 kama kawa kama dawa hizi bwana, unajua si tuko hapa tu kuharibisha tu, unajua zile habari za mitaa mitaa, habari za entertainment, vitu kama hizo. Na siku ya leo hapa kumetokea story nyingine nzuri sana, nasema ni nzuri kwa ujumla, ama ni nzuri pia kwa wakazi wa pwani, ama naongelea kwa Kenya nzima, ama bwana upande wa pwani, au sio bwana, naongelea Coast Province. Bwana, story yenyewe ni kuhusiana na George Kithi. George Kithi, nani ambaye hamjui George Kithi? George Kithi ni lawyer, alafu pia ni mtu ambaye nakumbuka ule mwaka wa kura ule, yani miaka kama miwili iliyopita alikuja akatangaza kuwa ni gavana wa Kilifi County kule, lakini mambo hayajaenda vizuri, akaja akaanguka. So as we speak ndani pia bado anataka, bado ako na azma ya kuwa gavana wa Kilifi County kule, au sio bwana? So as we speak sasa, kuna story moja ambayo tangu asubuhi ina trend ama inatokea tokea, naongelea story ya kwamba yeye yuko nchini Tanzania kule, na kati ya zile ama baadhi ya vile vitu ambavyo vimefanyika kule Tanzania zile, naongelea baadhi ya zile vitu ambavyo vimefanya kwenye ziara ya kwake, naongelea amemtembelea Mbosso Khan ama Khan Music kama picha zingine zinavyojionyesha, ama picha zingine zinazojionyesha upande wake wa Facebook, na ameshare paragraph, mimi naongelea ameandika gazeti kama paragraph kama nne matatu kama sijakosea, ni nne hizi ama ni nne matano, na vyote vilikuwa vinahusiana na yeye kwenda kwake kwa Mbosso Music ama kwenda kwa headquarter HQ ya Mbosso mwenyewe, Mbosso Khan. Na tunawote tunaamini kwamba George Kithi ana ushikaji sana na Mbosso kwa sababu ni mtu ambaye tayari ashakuja kwa show yake kule Kilifi, nadhani ni mwaka kama 2023 hapo mwaka juzi, sijakosea, leo tuko 2025, so miaka miwili iliyopita. Kwenye show kubwa sana ilifanyika pale Kilifi, alijaza sana Mbosso, unaona. So kwenda yeye kwa Mbosso watu si ati ni big deal sana, lakini ni issue ni kwamba ni kilichokumpeleka kwa Mbosso ni nini. So amesema mambo mengi sana ikiwemo kwamba unajua hapa ameandika kwa lugha ya Kimombo, lakini sisi ni nani? Sisi tumebidi tuende tuka translate tujue nini kimeongelewa pale kwa faida ya mtazamaji ama kwa faida ya watu wote ambao waelewe kinagobaga ama waelewe nini ambacho kinaendelea. Bwana, naongelea upande wa TZ kule na George Kithi. So mimi nitaongelea tu baadhi ya yale maneno ambayo ameyatamka. Nitasema tu maybe paragraph ya kwanza, then maybe ya pili matatu. Ya kwanza ni kwamba nilikuwa na mkutano wenye matokeo na msanii mashuhuri wa Kitanzania Mbosso Khan jijini Dar es Salaam, Tanzania, ambapo tulijadili njia za kimikakati za kuboresha utayarishaji wa muziki kaunti ya Kilifi na katika ukanda mzima wa Pwani. Uelewa hiyo? Amesemaje? Kaunti ya Kilifi na katika ukanda mzima wa Pwani. Hiyo ni paragraph ya kwanza. Lakini pia ningependa kusema kwamba kuhusiana na hii tuseme hii, siwezi sema kila kitu, lakini nataka ni kuna vipengee ambavyo vilifaa tuviangazie kwa kina. Hebu sikiza kama hii hapa. Mazungumzo yetu yalilenga kuunda ukuaji endelevu kwa tasnia yetu ya muziki kwa ujumla, ushirikiano na kikanda na kuboresha ubora wa utayarishaji wa muziki. Mbosso alionyesha nia kubwa. Unasikia hiyo? Kipengee cha kwanza, alionyesha nia kubwa ya kufanya kazi na wasanii kutoka Pwani, akishiriki safari yake, uzoefu wake na wa mitandao na mitandao wake kusaidia kuinua vipaji vyetu vya nyumbani hadi viwango vya kimataifa. Ina maana kwamba Mbosso ameenda kimataifa, au sio bwana? Turuke kidogo tuje hapa chini. Amesema kwamba tulijadili pia njia za vitendo za kuwawezesha wasanii wa hapa kwa kuwafundisha jinsi ya kupata kipato kupitia majukwaa ya kijamii na ya kidijitali, kuanzia mapato ya utiririshaji, yani streaming royalties, na uwekaji wa maudhui ya kupata kifedha, content monetization. Then tuko na hadi ushirikiano na chapa, brand partnership, vitu kama hizo, na ujenzi wa hadhara, audience building, ama vitu kama hizo. Hizi ni zana muhimu ambazo zinaweza kusaidia wabunifu wetu kustawi katika tasnia ya muziki ya kidijitali ya sasa. Maarifa katika eneo hili yanaweza kubadilisha shauku kwa taaluma na kipaji kwa kipato. Hajaongea vibaya kabisa mheshimiwa hapa, na nadhani ni discussion ambayo ilikuwa ni nzuri zaidi. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba ni comments za wanakilifi wenyewe, comments za Wakenya wenyewe wanasemaje. Kuna baadhi comments ambazo wanasema kwamba ambazo zimembidi mpaka mheshimiwa azijibu mwenyewe direct, kwa sababu ni kwamba wajua waheshimiwa ni watu ambao wako na pia ni wanadamu kama sisi, na whatever tunakiongelea kwenye comments za kwenye picha za kwa wao wasati hawaoni, wanaona. So kuna mtu amemkomentia hapo kwenye Facebook.
Naomba nisome hiyo comment ambayo amemkomentia mheshimiwa. Mheshimiwa ameambiwa hivi hapa kwa comment, acha kidogo niweke hapa ndio upate kamili chini akiongelea. Kuna shabiki mmoja ama tuseme ni shabiki mmoja amemwambia mheshimiwa, hiyo pesa ya kuleta wabongo ingekuwa unaitumia kufanyia project, ungefanya jambo moja la maana sana. Hiyo shughuli unayoifanya haiwezi kukupa kura mzee. Ukweli mchungu tena ndio hivyo. Hiyo ni shabiki amemwambia, amemkomentia mheshimiwa George Kithi. Sema sasa George Kithi pia naye hakuachwa nyuma, akasema huu leo napita naye. Sijui amempata kwa anga gani, lakini nadhani leo mzee ameamua acha mimi leo nipite naye nimuelimishe kidogo. Bwana, George akaja pale chini akasema, is facilitating music collaboration not a project? Artists are part of the society and must be empowered too. Vitu kama hivyo ndio amemjibu. Ina maana kwamba kufacilitate collab, akimaanisha kwamba kufacilitate collab inaweza kuwa labda by the way tushasikia kwamba wakati ule Mbosso akija, naongelea Harmonize akija Kilifi, kuna time tulimwona zunguzungu sana na msanii anaitwa nani yule Mr Bado, tukaambiwa kuna collab itatokea, though mpaka sasa hatujaona collab hiyo. Maybe inaweza kuwa George alifacilitate kuna ngapi? Yani that is ni maoni najiuliza, maana hivi tunajiuliza kwa sababu tuliambiwa kuna collab hiyo ilikuwa inafaa kuja, mpaka tukamuona Mr Bado ameenda Dar kule, tukaambiwa maybe ilikuwa video na shoot vitu kama hizo, lakini maybe kufika mpaka sasa hatujapata kamera, hatujapata naongelea hiyo nyimbo haijatoka mpaka sasa, sijui nini inaendelea, but kulingana na comment yako anasema kwamba, kulingana na comment ya mheshimiwa amesema kwamba is facilitating ama kufan collab na msanii, hiyo si kuempower, si pia ni part of kuempower maybe artist, vitu kama hivyo. Alafu pia ukizingatia kwamba artist pia ni mtu kama sisi tu, unaona. So hiyo ni jibu amelisema mheshimiwa pale. So mimi nikasema hii story hatuwezi acha bure bure tu, maybe tutafute msanii yote wa Kilifi, Kilifi County kule kuna wasanii wengi, naongelea kina afu unajua pia ukiongelea Kilifi County, Kilifi County inaongelea imeshika paka Malindi, Marafa, vitu kama hivyo kote, unaona. So lazima hapa tuangalie msanii aidha wa Malindi ama wa Kilifi. Maybe tumuulize maybe ana usemi gani ama kutokana na mheshimiwa George Kithi kwamba anataka amlete Mbosso, ama maybe wamejadili baadhi ya mikakati yeye na yani wamejadili baadhi ya mikakati ambazo ama vitu ambavyo watavitumia kuempower youth, kufunza wasanii wa Kilifi jinsi ya kupata mapato yao, be it kwenye shows, kwenye hizo mambo na content monetization, vitu kama hizo, na kupata naongelea royalties, vitu kama hizo. So nataka nimvutie waya Susumila atie neno katika hili, eh? Kama tutampata, that is, sijamwarifu Susu by the way, lakini nataka tu tumtafute. Kama Susu tutampata kwa line basi itakuwa fiti sana, alafu itakuwa mambo yanaenda kabisa. Namba ya simu Susumila kwa line hapa, atupe neno lake, kama that is atashika simu tuone. Ehe, hiyo ni ya kwanza haiko. Aha, tupate namba ya pili. Susumila namba nyingi sana mzee, eh? Acha tupige nyingine hapa. Kuna nyingine inaitwa Susumila. King Miller, King Miller, King Miller. Hii ni ya pili. Hii pia iko kwa service. Ay, mayangu shampata. Hii iko. Chuma. Chuma kimepatikana. Hii imepatikana. Kama tutamwaisusu hapa itakuwa
Hiyo ni nyingine. Oye.
jembe la majembe.
Yes, sir.
Inakuwaje mzee baba?
Ishakuwa.
Bwana sasa mwanangu uko live kwa Tizo Media hapa.
Yeah.
Ya kuhusiana na swala zima. Mwanzo ningetamani kujua maisha yanaendaje Kilifi mzee?
Nashukuru Mungu.
Au sio bwana?
Niko.
Susumila.
Aha.
Sasa as we speak mzee, tumemwona asubuhi Mheshimiwa George Kithi amekuwa ametuonyesha picha kwamba yuko katika maeneo makuu, naongelea Mbosso Khan kule nchini Tanzania, na akasema kumekuwa na mazungumzo kati yeye na Mbosso kwamba anataka tu yani Mbosso yani asaidie tu, I mean hajasaidia wasanii wa Kilifi na wa pwani nzima jinsi ya kupata pesa zao, upande wa shows, upande wa royalties, vitu kama hizo, na yani kuinua mziki wa pwani kwa ujumla.
Mhm. Aha.
Yani but ni Mbosso ameenda kumwomba, ni mheshimiwa amesema amefuata Mbosso kumwambia vitu kama hizo. Wewe kama msanii wa Kilifi na wewe mtu ambaye maybe umekuwepo kwa game muda mrefu, unadhani hatua hii
Mimi sio msanii wa Kilifi, mimi ni msanii wa Kenya. Tuendelee.
sawa mkazi wa ndo lakini si mkazi wa ndo nasema mkazi wa Kilifi, mpwani, vitu kama hivyo
Mkazi sio msanii, mimi ni mkazi wa Kilifi.
naam, au sio bwana?
Mzaliwa, mzawa. Tuendelee, endelea, tuendelee.
Yeah. Sasa ndo nasema hivi, hatua ya Mheshimiwa George Kithi kwenda mpaka kwa Mbosso Khan
Aha.
kwamba amekaa kikao na Mbosso Khan aja, yani kuwe na ushirikiano kati ya wasanii wa pwani ama Kilifi na pia Naongelea I mean, Mbosso yani atumike kama yeye ndo mwalimu aje afunze wasanii wa Kilifi ama wa Pwani jinsi watakavyopata miziki yao, I mean, jinsi watakavyopata faida ya pesa ama faida ya miziki yao na shows, vitu kama hizo. Sijui upande wako wewe una kipi cha kuongea kuhusu wewe? Je, ni sawa kwamba yani kufikia sasa hii?
George Kithi ni mtu ana uhuru wa kuassociate na mtu yoyote na ana uhuru wa kutumia hela yake anavyo ni sawa.
Naam. Naam. Naam.
So sioni kama wewe ni sawa kuniuliza mimi kuhusu, ungemuuliza yeye, ungempigia simu muulize hilo swali kama hilo.
Naam. Aha.
Sijui kama anaelewa.
Mimi nakupata, lakini mimi swali langu ni
Yes, yani mimi nikienda WCB nikifanya kazi sikushauri mtu, mimi na watu wangu tulienda tukafanya kazi na tukafanya kazi na tukaendelea na maisha. Sijui kama wananielewa.
naam. Nakupata.
So kila mtu ana uhuru wa kufanya kazi na mtu yoyote, na kila mtu ana akili zake mwenyewe vile anavyofikiria na anavyoona ni sawa.
Aha.
Hakuna njia moja ambayo ndio sahihi, njia ni tofauti tofauti.
Naam.
Bora watu wafaidike, bora kila mtu apate kile ambacho atafuta katika kile kitu ambacho wafanya.
Au sio bwana?
Yeah.
Lakini swali langu ni kwa yeye kutumia njia kwamba anaenda akamtumia Mbosso, alafu Mbosso ndiye aje afunze watu wa pwani kwamba jinsi ya watakavyopata hela kupitia muziki yao. Ina maana kwamba labda wasanii wa pwani hawana elimu hiyo, ama inamaanisha nini? Kulingana na comment, kulingana na post yake that is.
Mimi sijui, lakini kama itasaidia, it's good, ni muhimu, ni vizuri kwa watu. Ama wewe unataka watu wakae mwani?
Siku kwa mwani, siku kwa mwani.
Kama atasaidia watu wajue ama wapate wajue namna ya kupata kipato kupitia mziki wao na kazi zao, that's good. Ama sioni kama kuna ubaya hapo.
Okay. Okay, sawa basi. Haina noma Susumila.
Na sio lazima iwe mimi ama iwe mtu mwingine, ni mtu yoyote yule. Muhimu watu wasaidike, muhimu watu wafaidike na talent zao. Hiyo ndio kitu muhimu. That's the bottom line.
Au sio?
Yeah.
Bwana sawa, sawa. As we speak sasa pia nimeona Susu pia siku hizi anafanya collab sana, alafu pia isitoshe collab zinazifanya una kama sasa ni wakati wa siasa. Ni wakati wa siasa sasa hii.
Nani?
Nasema Susu tumeona sasa hivi Susumila amerudi ule mfumo wa kitambo wa kuimba nyimbo kama za wanasiasa hivi, kueneza amani, kueneza I mean, umoja kwa jamii. Ukiangalia pia nyimbo ambayo umetoa of recent ya Peace ambayo ni remix ya Utata, vitu kama hizo. Labda ni kama ni vile ni mwendo wa siasa siasa ndo Susu umeanza kurudi ule mfumo wa zamani, ama inakaaje hiyo?
Hakuna cha mfumo wa zamani. Message, hakuna message ya zamani. Sasa watu wanaharibu mali, watu wanapigana, watu wanafanya maandamano, polisi wanapiga watu, polisi wanaua watu.
Yeah. Naam.
Mimi naambia watu tu waweke peace.
Au sio bwana?
Si ni kitu ambacho kiko sahihi? Kwani watu wamepigana miaka iliyopita, sasa wamepigana jana, wengine wamekufa jana na last week.
Oh. Yeah, sure. Naam.
Sio? That's the message.
Yeah, kama ka.
That's the message.
Au sio bwana?
Yeah, zima.
Sawa, unajua Susu sahi as we speak, yeah? Umekuwa midomoni mwa watu wengi sana, sio wasanii wadogo, sio wasanii wakubwa, kwamba wanazungumzia sijui na Susumila. Hata that of the recent interview tumefanya kule mitaa naongelea Miritini, kuna madogo wanaitwa Wakanda 254, ni watu ambao wamesema mwanzo Susumila ni msanii ambaye amefeli sana, amefanya collab nyingi na kina Mbosso, amefanya sana na kina Mbosso, kina Lava Lava, but bado still yuko tu mtaani mpaka leo. Labda swali kama hilo maybe upande wa Susu unalijibuje mzee?
Sina jibu. Kuna swali hapo kweli?
Ngoja, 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 sema tu unajibu. Namaanisha hivi kwamba madogo ama wasanii wale wadogo ambao maybe umewatangulia kwa mziki wanasema kwamba Susumila hajafanya kitu. Wengine wanasema Susumila hajafanya kitu tangu amefanya collab na kina Lava Lava.
Sasa kama sijafanya lolote, mbona ananiongelea? Si wachane na mimi, wao wafanye bana.
Ehe.
Si basi ama wewe unaweza ongelea mtu ambaye hafanyi kitu?
Ehe, ndo hapo sasa, ndo maana nakuuliza una usemi gani?
Yeah, so mtu kama hafanyi kitu, hufai hata kubodha na yeye, si ndio?
Aha. Naam, naam.
Si ni hivyo ama?
Ehe, naam, naam, nakuelewa.
Kama mtu hafanyi kitu hafai hata kuongelelewa.
Au sio?
Sawa?
Ehe.
So msiniongelelee, sifanyi kitu.
Bwana sawa, Susu.
Ama
Sawa, ina noma Susu. Ndo nakuuliza hivi. Wajua pia of recent tumekuona ni kama sasa hivi speak hizo maybe hizo post tukipost kama maybe kama hiyo interview ambayo tumefanya jana, tumeweka hizo comment, tumeona yani wewe hauna uzoefu wa kujibu comments za watu. Na sasa hivi pia tumechunguza kwenye umbea wetu hivi, tumeona ni kama wife wako ndo anafuatilia comments mpaka anajibu. Sijui upande wako ni kama umemwacha mpaka password wife ndio anajibu vitu kama hizo.
Muulizeni yeye, kwani amejibu kwa akaunti yangu ama amejibu kwa akaunti ya nani?
Kwa akaunti ya Nyota.
Kwa account ya yani hiyo account ambayo hizo post ambayo mali imewekwa hiyo post.
Na anayejibu ni akaunti ya nani inayojibu? Wewe mwenda wapi nyinyi? Anayejibu ni wa wapi? Ni akaunti gani yani? Yangu ama ya
Anajibu na account yake bado, ndio maana tunasema mbona?
Hayo ni yake sasa.
Oh, kwa hivyo hahusiki kabisa ya mama maybe
Mimi sijui hata muulize yeye.
Eh bwana, sawa, sawa, tuachane nayo. Asante mwana, asante kwa muda wako Susu.
Waambie watu wa Mombasa Jumamosi niko na show huko Mombasa.
Upande wapi?
Kwa Rashid Abdalla.
Ah, sawa, asante sana, asante mzee. Karibu mzee.
Usiwaambie uongo na kudanganya.
Ushawaambia tayari, ushawaambia wanakusikia, ushawaambia tayari. Sawa bwana, asante Susu. Wazi wazi wazi. Eh bwana, tayari ushajua ni Susu mazee amejibu kwamba pia hana ama hawezi control mtu na pesa zake, maana kwamba George Kithi ana uwezo wa kutumia pesa vile anataka, ana uwezo wa kufuata mtu yote akolab na yeye ama I mean kufanya chochote as long as ni kitu ambacho kitasaidia jamii, kitasaidia wapwani, kitasaidia watu wa Kilifi, hana issue nayo. Kwa wale ambao wanamtukana pia amesema, ama kwa wale ambao wanamzungumzia, naongelea hizo recent hizo interviews wanasema vipi kwamba yeye kama mtu afanye kitu mbona anaongelewa? So ina maana kwamba kuna kitu anakifanya ndio maana anaongelewa. So hao madogo ambao wanasema hamjui Susu, sijui afanya nini, ina maana kwamba Susu bado kuna kitu anakifanya ndio maana wanamuongelea, sio bwana.